Ni mwenyekiti wa mtaa huu ambapo natambua Bariki ni mmoja kati ya wananchi wa mtaa huu. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha aliyompa Bariki na kushirikiana na sisi pamoja mpaka umauti umekuja kumpata. Mimi kuna jambo moja nilikuwa nataka kuzungumza. Mimi kama mwenyekiti, kwanza niwapongeze wananchi wa mtaa wangu. Niwapongeze sana kwa juhudi, kwa nguvu, kwa umoja walionyesha kwenye zoezi hili. Hili na imani limekuwa ni funzo kwa mwingine yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine ana tabia zisizofaa katika familia zetu. Tabia ya kumtenga mwanadamu mwenzako sio tabia nzuri, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Mimi niwashukuru sana. Tumepambana pamoja bado katika safari zote, lakini Mungu alikuwa katikati yetu. Yale yote ambayo tulikuwa tunayatarajia Mungu ndo ameenda kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu niwapongeze sana. Ila niombe pia, unajua ukiwa mkweli si ndo baraka zinaendelea kuongezeka? Kuna mtu ambaye hapendi baraka, si ndio? Ndugu wa Bariki waende wakajifunze kwenye hili. Wamekuwa waongo sana, wamekuwa wanarukaruka sana. Mwisho wa siku, yani tukisema kama ulikuwa unaruka vizuri unakwepa, mwisho unaingia kwenye moto. Mimi na imani, unajua tunasemaga masuala ya hukumu si ya Mungu tu, ila sisi kama wanadamu tunazungumza, waendelee na hukumu yao, tusiwabebe mzigo. Niwaombe tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana kwa kila jambo, kwenye masuala ya maendeleo, kwenye masuala ya ulinzi na usalama, na Mwenyezi Mungu atatuongoza. Kabla sijasahau, tulikuwa tuna mikakati ya mkutano wa mtaa, lakini kwa hili limekuwa ni zaidi ya mkutano ule. Niwaombe, tunajipanga upya, tutakutana, tutapanga mambo yetu. Mungu awabariki sana, tuendelee kushikamana. Kidogo nivunje protocol. Unajua na mimi tayari nimeshakuwa na amani. Nimshukuru sana OCD. Nimshukuru sana OCD. Mama ana hekima. Mama ana hekima sana. Amina. Yaani wakati ambapo tulikuwa sisi tunaona kama vile swala hili litakuwa gumu zaidi, mama alienda kumaliza kiulaini kabisa. Kwa hiyo mama, nikushukuru sana na Mungu akubariki. Bila kusahau kumshukuru askari kata wetu. Tumekuwa tunakesha naye, tunaamka naye. Akiamka asubuhi anasema, mwenyekiti, watu wetu wako sawa? Namwambia tuko sawa, ila nitakuja kutembea. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mheshimiwa diwani aweze kuzungumza na hadhara hii.
Na sisi kama viongozi wa serikali tulijitahidi sana kutuliza munkari ya wananchi. Kwa hiyo tunaogopa sana kuliongelea kwa undani. Lakini itoshe tu kusema msiba huu haukufurahisha watu. Msiba huu umehuzunisha watu sana.
Msiba huu kuna watu wamejifunza mambo mengi sana, kwamba Mungu anaweza akakujalia kila kitu na kwenu pakawa na kila kitu, lakini adhabu ikawepo kwenye jamii. Bariki ya kuwa ni mtu wa kufa kwa namna hii, japo kila kifo kina sababu. Na sisi viongozi tulipokuwa tunakuja mbele zenu, hatukuja tu kwa sababu hatukujipanga, tulijipanga na tulienda. Hao ndio walikuwa rafiki zake na Bariki, wanaishi naye humo. Kwa hiyo yani mpaka tumefika tunasimama ni kwa vile kuna viongozi wa vyombo mbalimbali walituita na kutushauri na kutuambia sisi Tanzania amani ni kitu kikubwa kuliko kingine chochote. Tukawa tofauti kidogo, lakini tukitafuta namna kwenda na wananchi kutuliza hasira zao. Na hakika Mungu ametusaidia. Alipotajwa mwanamama OCD, ninyi mkasema wengine kwa vile ameenda leba. Huyu ni zaidi ya mtu ameenda leba. Kwani hao waliomfanyia Bariki namna hii hakuna wanawake wala hakuna wanaume waliomfanyia hivyo? Lakini tulipokuwa kwenye ofisi ya OCD mambo hayakuwa marahisi. Alichotufanyia akatuambia siongei na nyie kama OCD, naongea kama Georgina. Akataja jina lake bila kutanguliza mimi kama OCD fulani. Akasema tu mimi naongea na nyie kama Georgina. Alafu tulivyokaa akachomoa kitu fulani. Akanyanyua akasema mimi namwamini Mungu. Akatuonyesha picha ya Bikira Maria. Kwa hiyo nachotaka niwaambie ndugu zangu, kwenye hii dunia tusihangaike sana na elimu, japo Biblia imetuambia tusiache elimu. Tusihangaike sana na fedha tukasahau utu na imani yetu kwa Mungu. Hivi vyeo na mali vyote vitapita. Na inaweza ikafika mahali umekusanya mali, una watoto wamekuwa wakubwa, wewe ni wakula, kunywa na kula kuku kwa mrija, afu Mungu anakupiga stop. Kwa hiyo tuwe na akiba ya maisha ya baadaye. Na baada ya hapo ndio maana naambia ni zaidi ya mtu ameenda leba. Kwanza pale pale akatoa rambirambi na tulileta hapa, mliona mkuona? Haitoshi, mtapiga makofi sana. Na kwa sasa hivi ametoa haisi mbili tena za kupeleka wananchi kule. Huyu mama amfahamu Bariki, lakini anamfanyia Bariki namna hiyo. Lakini story imemfanya awe na imani kwa sababu anajua na yeye ana watoto, ana wajomba na mabinamu, Mungu naye akawatendewa kwake. Mheshimiwa OCD, nikushukuru pia kwa ajili ya kamanda ambayo tunayo kwenye kata Lemara. Tuna mtu mmoja mama asimame. Mama wananchi ndo wanasema, sio mimi. Yeah. Kwa hiyo mtamuombea ili adumu kwenye nafasi yake. Basi binafsi nitakuwa pia, kwa kuwa maneno ni mengi na tunaogopa kuyaongea undani tushindwe kuongea. Sisi tulikaa pia na ndugu, tuliongea mambo haya ambayo baba paroko ameongea hapa. Haya tuliyaongea. Hawa watu wanaongea, unamuona paka amesimama hapa, yule ni kaka yake na marehemu. Lakini hajawahi kujua Bariki yukoje anaishije. Lakini ni mtu mwenye nafasi yake. Lakini tuna mjomba, tuna kaka zake na Bariki. Na leo hapo. Lakini Bariki alipokuwa anaishi hapa hakuna mtu alikuwa anadhani Bariki ana watu wakubwa wazito. Lakini tulipokaa kwenye kikao baada ya kutoka kwa upako wa OCD wetu, tulikaa nao, watu wakasema muro, wakasema jamani tunaomba msamaha, hii mambo tutarekebisha. Jamani, watu wakiomba msamaha utawakatalia?
Basi wasamehewe, na sisi tuungane nao kuwasamehe kama Mungu anavyowasamehe. Wasirudie. Isipokuwa baba paroko, jamani, viongozi si ndio sauti yenu? Baba paroko, mimi hilo limenisikitisha sana. Tuliliongea jana, tukakaa kwenye vikao mara mbili. Wote familia pande mbili ziliafiki na kukubaliana kwamba Bariki ana mtoto, lakini hakutajwa kwenye historia. Kwa sababu ipi? Huyu kijana labda asimame tu, maana wengine wanaweza wasimuone tena baadaye. Hebu simama tu. Huyo ni kijana. Huyu ndo kijana wake. Huyu ndo kijana wa anafanana naye, afanani naye. Sasa hata kama ukubali au unasubiri mambo yako, hata picha huwezi kuiangalia. Unakataa kumwandika kwenye msiba wa baba yake kwamba ni mtoto wa marehemu. Basi ukakae. Wakati tunaendelea na ibada, wakati tunaendelea kwenye ibada, mtoto huyu alikuwa hawezi hata kusimama. Kuna saa ilifika mtoto huyu akashindwa kukaa pale, akaenda kule nyuma, anapewa maji, haiwezekana, akapelekwa soda anywe. Ina maana ana feeling, anawaza. Kwa hiyo mambo kama haya, mchungaji paroko wangu ulivyohubiri, tunaweza kucheza kila kitu, lakini sio damu ya mtu. Na sisi wa Kristo tuna msemo unasema damu inanena. Kwa hiyo hata ukiichezea damu itanena tu. Kwa hiyo mimi niseme kwa kuwa tumeingia kwenye ibada na tuna maombi tumepewa, nafikiri tuyaachie ili tusije tukaingia kwenye dhambi nyingine, badala kuacha watu waende na mambo yao. Ila nashukuru pia kwa vile tuliongea, tulikuwa na kikao kidogo, tukasema kwa heshima ya Wanailkiroa, hata Bariki sio mtu wa kuvunja matanga leo. Tukaekae tuje tukae tuendelee kuongea mpaka Jumapili. Na kwa sauti yenu hiyo ni sauti ya Mungu. Ndugu zangu, mimi niwashukuru. Tusiongee sana, tusije tukamsha hisia, lakini nipende kusema sisi sote tumejifunza. Mimi mnavyoniona nimesimama mahali hapa, sikulelewa na babangu mzazi, nililelewa na wajomba. Lakini leo si nimekuwa mtu. Kwani unajuaje Bariki na yule mwingine nao angekuwa watu? Kuna watu walikuwa wanasikiliza Bariki akiongea Kiingereza, utafikiri Marekani. Sasa kwa taarifa yenu, huyo mtoto mtihani wa form 2 ana 1.9. Nachotaka niombe wananchi tuendelee kufanya kazi, tuitunze amani, ni zawadi tuliopewa na Mungu Tanzania. Tuendelee kuombea viongozi wetu, akiwemo kiongozi wetu namba 1 Mama Samia. Tuwaombee kwa Mungu ili Tanzania idumu katika maombi.